Sanada tenna melala rufalicho tenna.
Asante, asante.
Tansanada tenna melala sakasike tenna.
Asante sana, asante.
Hora bula deebana.
Wapi makofi wananchi? Asanteni, tunaweza ondoka. Asante na pongezi sana Mheshimiwa Rais kwa densi ya kimataifa ambayo umepiga hapa. Basi tuondoke. Tuondoke jukwani haraka haraka tafadhali. Asante. Basi Mheshimiwa Rais, kabla tuweze kumalizia kabisa na kumwalika PS aweze kuzungumza, kaunti ya Marsabit imeanza shughuli ya siku 16 za vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, na wanapita mbele yako sasa ni wafanyakazi wa idara ya kaunti ya Marsabit ya utamaduni wakiwa wameshikilia bango lililoandikwa 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. Hawa wote ni wa Marsabit County. Tuwapigie makofi, ishara kwamba wamekataa dhuluma za kijinsia kama ulivyo mwongozo wako Mheshimiwa Rais. Basi tupite mbele. Wanaongozwa na CEC wao pamoja na CO wa hapa Marsabit. Tuharakishe basi tunapopita mbele ya Rais. Kwa mara nyingine tena makofi wananchi wa Marsabit. Kumbuka ni kuanzia tarehe 25 Novemba ambayo ni siku ya leo hadi tarehe 10 Disemba mwaka huu. Hakuna tena vita vya kijinsia, ukipenda dhuluma za kijinsia hapa Marsabit, na ni kazi nzuri sana. Asanteni sana kwa mwongozo huo. Asanteni. Basi Mheshimiwa Rais, nikubalie nimwalike sasa Katibu Mkuu katika Idara ya Kitaifa ya Utamaduni Bi Umi Bashir ili aweze kuendelea na ratiba kutoka hapo.
Sawa. Marsabit yoya. Marsabit yoya. Nagene badada. Assalamu alaikum. Akam. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, the Governor of the County of Marsabit, Mohammed Mahmoud Ali, his Deputy Governor, Women Representative, Naomi Waqo, who is also the Deputy Chief Whip, and all members of Parliament present, MCAs, CECs, the County Commissioner, all protocols observed. Your Excellency, I'd like to make it very short. Mine is to acknowledge the fact that culture is booming and doing so well in the county of Marsabit. Given that they have 14 communities, this is amazing. I want us to clap for Marsabit County. Another thing is that the coexistence, the peaceful livelihoods that our people here are actualizing is commendable, and we are proud of that. The second thing I would like to talk about is the Ushanga Initiative, which we have here in Marsabit County. It is among the 10 counties that are practicing Ushanga, and we acknowledge this as a government. We have 21 cooperatives here in Marsabit County. Na hiyo ni jambo nzuri sana. We intend to increase the number of those 21 cooperatives. There are 100 women in each of those cooperatives, and our agenda in conjunction with the county government and the women rep is to increase that number, to increase our capacity building. That is what we do currently. We capacity build our women here, and we will continue to do that. The third thing is the Minorities Day on the 18th of December that is going to happen in our country. It's an international day and a day recognized by the United Nations.
It is going to happen in Bomas of Kenya, and I would like to invite the Loiyangalani Stars, Your Excellency, through your permission, to come and perform for us on that day, on the day of the minorities at the Bomas of Kenya. The fourth thing and the final thing, Your Excellency, is to acknowledge the fact that Marsabit has very many internationally recognized UNESCO World Heritage Sites, and the fact that Kenya has got a seat at the UNESCO World Heritage Committee, and this is thanks to you, your efforts. Kenya got 119 votes. Remember, Kenya has never been having a seat at that table, so we're very proud. And Koobi Fora is in Marsabit County, so I acknowledge that, and I'm very proud of Marsabit County. Thank you very much, Your Excellency. I now welcome the area MP. Karibu sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, the Governor for Marsabit, Governor for Bungoma, fellow members of Parliament, the executive were here, the County Assembly, national government, na wananchi wa Loiyangalani, hamjambo. Haya, sasa nitafupisha kwa sababu ya masaa, na Excellency, ningependa kutambua MCAs wote ambaye wako hapa, tafadhali msimame. Tukiwa na waheshimiwa wetu wawili kutoka area hii, Mheshimiwa Yamojo na Mheshimiwa Daniela, na waheshimiwa entire Marsabit County wako hapa, asanteni sana. Na pia nitamwachia baadaye mwenzangu governor, deputy governor introduce wao. La, mimi ningependa sasa hivi kuchukua nafasi hii kukaribisha Mheshimiwa wa North Horr, Mheshimiwa Wario, akuje kusalimia nyinyi. Asanteni sana. Mheshimiwa, karibu. Naomi na nani?
Your Excellency, President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, Governor wa Marsabit, Governor wa Bungoma, Members of Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, amjambo. Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Your Excellency, mimi nataka kushukuru kwa kuchukua nafasi hii kuja sehemu za Marsabit kuwa na sisi siku ya leo. Jambo la pili, vile mnavyojua, kaunti ya Marsabit inajulikana na uhasama wa kijamii, lakini sasa tangu uchaguzi uliopita tumehakikisha ya kwamba amani imepatikana, na hiyo ni juhudi ya viongozi wale ambao wako hapa na wananchi wa Marsabit County. So kwa hivyo, rais wetu, vile mnavyojua, haswa sehemu za North Horr, jamii ya Dassanech na Gabra wamezozana zaidi ya miaka 200 na tumekosa watu zaidi ya milioni 5. Tangu uchaguzi uliopita amani imepatikana, na tutahakikisha kwamba amani ya kati ya Gabra na kati ya Dassanech itaendelea, na tutahakikisha kwamba itaendelea na jamii itaendelea kutumia malisho na maji pamoja. So kwa hivyo maombi yangu, Mheshimiwa Rais, umekuwa sehemu za North Horr mara mingi, umekuwa sehemu za Dassanech mara mingi. Kwa vile tumeleta amani katika sehemu hizo, tukishirikiana na gavana wetu na tukishirikiana na viongozi ambao wako hapa, tunataka Peace Dividend Project katika sehemu hiyo, Mheshimiwa Rais. Hiyo itatimiza kwamba tutahakikisha kwamba amani itadumu katika sehemu hiyo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna barabara Kutoka Shegel mpaka Maikona. Hiyo barabara ni ya national government ya kuwekwa lami, imesimama. Tafadhali tunakuomba hiyo barabara pende rasilimali iendele mpaka mwisho, ili tuweze kufungua sehemu za Chalbi Desert na Koobi Fora kwa mambo ya utalii. Asante sana, mengi tumeongea, asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Pia ningependa kutambua waheshimiwa wawili, mmoja Mheshimiwa Alkalau, Mheshimiwa David Kiaparo. Mheshimiwa, asante sana mheshimiwa mwenzangu, na Mheshimiwa Abdi from Ijara. Mheshimiwa. Okay, asanteni sana. Sasa nachukua nafasi hii kukaribisha Mheshimiwa Women Rep wetu wa Marsabit County, Mheshimiwa Naomi, tafadhali mpigieni makofi. Asanteni sana.
Your Excellency, our President, our Governor, Deputy Governor, His Excellency Governor Lusaka, mwenye tulikuwa Senate pamoja, PSS wetu ambao wako hapa, and all protocols observed. Your Excellency, number one, nataka kushukuru Mungu ya kwamba leo tunakuita Rais Mtukufu. Na vile unavyoona watu wetu wa Marsabit hapa walikupenda na wakaparticipate wakakuchagua. Kwa hivyo nataka kuwapongeza na kuwashukuru kwa kutuchagulia serikali yetu ya Kenya Kwanza. Your Excellency, during the last campaigns tulikuwa tunaambia watu wengine ati hawa ni deep state, na tulikuwa tuna make jokes na hawa. Little did I know that very soon hata mimi nitaitwa deep state, na kwa hivyo mimi mwenyewe ninaitwa deep state kwa sababu ya serikali yetu. Your Excellency, ni siku ya furaha sana, tuko na furaha na vile unavyoona culture mbalimbali iko hapa, na saa zingine watu wanasema what good can come from Northern Kenya. Your Excellency, today you have seen the best of Marsabit. Na ninataka tu kukuambia Your Excellency, kama watu moja tumeongea na tumezungumza mambo ya dams umetupromise, mambo ya kutengeneza hapa, mambo ya lake na kupromote umetuambia utatufanyia, barabara na kupromote area kwa mambo ya tourism utatufanyia. Your Excellency, kwetu tunasema mwenye anajua mambo unamuonyesha tu direction kidogo, naye anajua barabara atafanya kila kitu. Tunajua kwamba wewe sio president wa kuambiwa vitu, lakini ni president ambao anajua watu wake kwa majina na anajua shida zao. Kwa hivyo sisi kama watu wa Marsabit tunajua ya kwamba tuko in safe hands. Your Excellency, nataka tu kumaliza na hii mambo ya insecurity. Ninajua ya kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza imeshikilia kabisa, lakini kuna watu ambao wanasumbua watu wakiiba ng'ombe, wakiiba maduka ya watu na kuomba mambo ya NPR. Tafadhali sana Your Excellency, najua ni kitu ambao unaangalia ili tuweze kulinda maisha ya watu wetu, tuangalie. Tena nikimalizia, Your Excellency, unajua kwamba kabla ya hii mvua jilali ilikuwa imemaliza wanyama wetu. Saa hii mvua ndio hiyo, watu wamekuwa maskini sana. Your Excellency, wewe ni baba wetu na tunakuomba utushikilie mkono watu wetu at least wapate wanyama wawili watatu ili waweze kuendelesha maisha yao. Na tena kuna wale ambao hawana hata kitu ya kukula saa hizi. Your Excellency, tunakuomba ili hata through our PS wa ASAL hii mambo ya chakula iweze kutufikia, watu waweze kukuwa na vitamins nzuri na waweze kudance vile wamedance na wapeleke watoto wao shule. Your Excellency, tunakushukuru kwa kila kitu. Nikimaliza, tuko na watu wengi ambao umetuappointia. Tuko na PSS, tuko na watu ambao wako kwa board wengi sana, na tuko na hata CEOs wengi. Na ninajua ya kwamba Your Excellency, many of our people are still in your plans. Asante sana na tunakuombea. Mimi ni kukupatia assurance ya kwamba watu wa Marsabit watakuwa nyuma yako, watakuwa na wewe kutoka leo na hata kutoka zamani na hata tukiendelea mbele. Mungu akubariki, Mungu abariki kaunti yetu. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa. I think it's okay. Rais, Your Excellency, nitakufupisha yangu kwa sababu ya masaa. Ya kwanza tunapenda kukushukuru umetutembelea Kwa area hii ya Loiyangalani, Your Excellency. And this is your home. You've been there many times. Your Excellency, kitu yangu ya kwanza ni security. Leo tulipokuwa mkutano na leaders, uliuliza mheshimiwa, watoto wanaenda shule ama hawaendi shule? Nikakwambia, Your Excellency, ya kwamba kitu ya kwanza, shida yangu ya kwanza nilikuwa naye ni area inaitwa Moite, Your Excellency. Hakuna watoto wakuwa wanasoma. Ukatuwekea askari pale, Your Excellency. Saa hii Moite, the first student in Laisamis constituency is leading from Moite Primary School, Your Excellency. Hiyo ndio matunda ya elimu, Your Excellency. Na wewe wakati hiyo 2009, wakati tulikuwa bunge pamoja, you were MP like me, you was in that debate. Wakati nilikuwa nasema watu wa Moite wanaumia, you contributed and you helped me mpaka tukaweka askari pale, Your Excellency. Your Excellency, shida nyingine ilikuwa ni Arapal, ukatuwekea askari, watoto wanasoma. Ukatuwekea Kambinye, watoto wanasoma. Your Excellency, mali yetu, mali inaitwa Dakaye, mali inaitwa Larachi katikati hapa. Your Excellency, utuwekee askari ndio watoto wetu wasome, wa perform kama wengine, Your Excellency. Your Excellency, ingine ambaye ningependa kusisitiza kwa sababu yetu hata maji ni secondary tunapenda, lakini insecurity imetusumbua. Your Excellency, we're only asking for a small thing. KPR, Your Excellency, and I'll finish it quickly. Your Excellency, KPR, mali kienda kilomita 100 hakuna askari wanaweza kufika pale bila barabara. Your Excellency, we're only asking for KPR ikue hapa, ikue kwa hii community ya Loiyangalani, community ya Moite, community ya Loglogo, community ya everywhere ambaye tuko, ndio tuweze wasaidiana na askari. We've been asking this for many, and insecurity imezidi kwa sababu KPR wameondolewa kwetu. Ni kweli, wananchi? So Your Excellency, toa amri kwa sababu yako ikitoka imetoka. Hakuna kurudi nyuma. Tu, sema tu tumeorder nipeane security kwa Laisamis constituency, Excellency, in the entire Marsabit County. I don't be selfish. Tusaidike kwa hiyo, Your Excellency. Kwa hiyo tunaomba ndio hao watoto wapate kusoma. Your Excellency, pia ile governor alikuuliza mambo ya gazetted units. 2017 units were gazetted. Districts, sub locations kama location yetu Moite na kwa kweli hapa area yote mpaka Kudas bado sijatoka. Excellency, tafadhali tusaidie kwa hiyo. Excellency, ya mwisho, wewe ndio ambassador yetu number one. Na mimi naambianga watu, very little knowledge is very dangerous. Your Excellency anaenda kututafutia msaada all over this world. And people are busy criticizing him for traveling too much. Who else would you want to do that work for us? Mnataka nani afanyie Kenya hiyo kazi bila president? Mnakaa Nairobi, mnakaa hapa yote mnasema ati anasafiri sana. Anasafiri sana kutafuta msaada. Kwanza nimesikia kina mama pale Ushanga kwambia, Excellency, tafutie market ya shanga. And he said he's going to do it. So wananchi wacheni complain mambo ya kusema anasafiri. Yes, who else would you want to help us apart from him? And that's at least my opinion, and I'm sure ni opinion ya watu wengi sana. Your Excellency, nikimalizia, tuko na strategic plan yetu, lakini before niseme strategic plan, uko na marafiki yako wengi ambao walikusaidia kwa kampeni, Your Excellency. Mheshimiwa, tuko hapa na rafiki yako sana anaitwa Labarakwe ambaye alikufanyia campaign sana kwa hii area. Tuko na Mheshimiwa Arbura, Mheshimiwa tuko na Timado, Mheshimiwa tuko na a host of guys who campaign for you. Utusahau, wajemi naona ma PS wengi hapa na mimi sioni PS moja hapa. The only senior person we have as this community ni Mheshimiwa Russo wa KCB. Excellency, tuangalie tafadhali sana. Tunakuomba hayo. So ya mwisho, Your Excellency, sasa ningependa kukualika. Excellency, mimi tuna launch strategic plan ya Laisamis constituency. Excellency, tuone tumesoma sana hata sisi ya 2023 to 2027. Msaada yetu inatoka kwa serikali yako, inatoka kwa NGOs kama Pasida pale na wengine. Tunataka kukuonyesha mwaka 5 plan yetu ni nini kusongesha hii constituency mbele, kushauriana na bottom up Kenya Kwanza programs ambayo umezindua, Your Excellency. So Excellency, tafadhali nakuomba sana na utulaunchie hiyo plan yetu, na naomba wale wakina mama na wazee walichaguliwa kuje pamoja na Excellency to launch. Kujeni. Thank you, sir. Good morning. Home guard, thank you. NPR, sir. Thank you. Thank you very much. Kujeni, kujeni. Umoja kuja hapa. Kaka karibu na rafiki yako. Haya. Sasa ndio. Kujeni wewe. Chini tu, chini tu. Yeah, sasa bra, mic eh? Hapana ya rais.
Haya basi, wanapoinua vitabu juu tuwashangilie kwa makofi. Angalia kule vile miale ya moto inavyotokea, ishara kwamba uzinduzi huo wa NGCDF Strategic Plan 2023-2027 umefanywa na Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, asante sana Mheshimiwa Rais. PS Umi.
Sawa. Sawa. Your Excellency, there's a slight oversight where I was to introduce my colleague PSs and I forgot that. My apologies. Please, PSs who accompanied me to this cultural festival, please simameni. There are three PSs who came with me. Njooni mbele. There's PS Ismail of Youth. There's PS Liban of Petroleum, and there's PS, Son of the Soil, from Marsabit County, PS Harsama for Asal. Sawa sawa. Umeona, Your Excellency. Thank you very much. I'd hereby like to welcome the Deputy Governor to make his speech. Thank you.
Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, mstahiki Gavana Marsabit, mstahiki Gavana Bungoma, itifaki yote ikizingatiwa, yangu ni kutambua tu, Your Excellency, wafanyikazi wa kaunti ya Marsabit, nikianza na Spika wa kaunti ya Assembly ya Marsabit Mheshimiwa Edin, CCs wale wako hapa wote tafadhali msimame muweze ku wave. CEOs wale wako hapa tafadhali msimame mseme mwave. Advisors, wafanyikazi wote, directors wale wako hapa wote wasimame. Yangu itakuwa ni hayo tu. On behalf of the planning committee ya Marsabit Loiyangalani Cultural Festival, Your Excellency, na kukaribisha Marsabit, jisikie nyumbani. Marsabit is the cradle of mankind. Tunashukuru Mungu, Your Excellency the President, umerudi nyumbani. Sasa nitachukua nafasi hii kukaribisha mstahiki Governor, His Excellency Governor Mohamud Mohamed Ali. Tusimame tupige makofi wa wale wananchi wengine. Karibu Your Excellency.
Thank you very much. DG, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, na gavana rafiki yetu Bwana Kenneth, Your Excellency Kenneth Lusaka, na viongozi wote ambao wamefika siku ya leo, wananchi tukufu wa Marsabit, hamjambo? Hamjambo tena? Mnafurahi? Mumeona rais? Mumemkaribisha? Wapi makofi yake basi? Yeah, very good. Rais, ni vile wamekaa tangu asubuhi, lakini bado wako na furaha. Wamefurahi sana kuwa na wewe, na tunakukaribisha ujisikie huko nyumbani. Hapa ni kwako, umekuja hapa mara kadhaa, wewe ni rafiki wa Marsabit. Tunasema shukrani kubwa sana, umetuheshimu na tunajua uko na kazi mingi, maneno hii disaster ya El Nino na maneno mengine, lakini ukasema kwa vile umeahidi watu wa Marsabit, ukasema lazima ufike hapa siku ya leo. Tunasema shukrani kubwa sana na Mungu akupatie maisha marefu ndio uendelee kuongoza taifa letu. Wapi makofi ya rais tena? Bas, rais, tuko na viongozi wengi ambao wamekuja hapa siku ya leo, na kwa ajili ya wakati hawangeweza kupata nafasi, lakini naomba niwatambue tu. Tuko na msichana wetu, dada wetu Kabale Tache, CEO wa Land Commission, tafadhali simama. Daktari Wako Dulacha, coordinator from Ministry of Health. Galm Jaldesa from Lab Fund. Dr. Abdullahi Ali, Chairman Kemri, Fatuma kutoka IGAD Director, vile vile Wako Gufu kutoka IGAD, Abdul Bahari Ali, Ali Wario, Mheshimiwa Moku, Mheshimiwa Dado ambaye ni CAS, CEO wetu wa KCB, kijana wa hapa kwetu, ndugu yetu Ruso, na tuko na wajumbe wawili ambao wametutembelea. Tafadhali msimame, wetu wananchi, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Asanteni sana. Na Mheshimiwa Chachu Ganya, mjumbe wa zamani wa Northern. Makatibu wetu tayari wametambuliwa na rais. Hawa makatibu ambao umewapa sisi ni watu ambao wanajua kazi yao, wanafanya kazi na sisi kwa karibu, ambao wanatuheshimu na vile vile tunawaheshimu. Tunashukuru wewe sana kwa kupatia hawa watu nafasi, na tutaendelea kushirikiana na hawa. Rais, kwa sababu muda ndio hiyo imeyoyoma, niko na machache, lakini kabla niseme moja mbili, nitamwalika ndugu yangu, rafiki yangu, Gavana Kenneth Lusaka akuje kusalimia wananchi wa Marsabit. Na vile mnajua, wakati alikuwa speaker ya Senate, alikuwa chief guest hapa 2019, siku ambao tuliweza kufungua cultural festival yetu. Wapi makofi ya Gavana Lusaka? Karibu ndugu.
Basi asante sana rafiki yangu gavana wetu, Mheshimiwa Rais, nikizingatia itifaki zote kwa sababu ya muda, mimi nataka kwanza kuleta salamu za watu wa Bungoma na Western. Nimekuja hapa vile umeambiwa 2019 nilikuwa hapa, na ile ninafurahia ni ile amani mmeweka. Na nashukuru gavana huyu kwa sababu Marsabit imekuwa namba moja katika Kenya kwa mambo ya cultural diversity, na nimeona hapa kweli, nimetembea kuangalia kule dance, naona kuna Waluhya kutoka huko Western. Kwa hivyo nataka tulete wengine wakuja wakae huku muwakaribishe. La muhimu muendeleze mambo ya culture, muendeleze mambo ya kuwa pamoja, na pia tushirikiane na Mheshimiwa Rais wetu kuona kwamba ana deliver manifesto na zile vitu ambayo alituahidi. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, tutarudi tena kuongea na nyinyi. Asanteni sana.
Thank you very much, Your Excellency Governor Lusaka. Your Excellency, with your permission, I will ask the County First Lady to wave to the crowd. Muone dakika moja, Mama Alamitu asimame a wave to His Excellency the President. Bas, thank you very much. Basi, kwa ajili ya wakati, muda mnaona imeyoyoma na lazima tumkubali rais kurudi na wakati. Hatutaki atembee na giza. Nitasema kwa ufupi. Rais, wewe unafahamu sehemu hii. Watu wa Marsabit wamekubali kutupa ile mila ya zamani ambayo ilikuwa inaturudisha nyuma. Maneno ya vita, maneno ya kupigana, maneno ya kuibana. Wamesema sasa hatutaki tena, lazima tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja na tukae kwa amani, tushirikiane ndio tupate maendeleo katika kaunti yetu. Hii sherehe ya leo ni thibitisho ya hayo. Na vile Gavana Lusaka amesema wiki iliyopita, na mimi namshukuru na samahani nimesahau kurecognize Daktari Makori kutoka NCIC, Commissioner. Tafadhali simama rais akuone. Rais, huyu daktari rafiki ya Marsabit ametembea na sisi wakati tulipata shida, wakati tulikuwa tunapigana. Last week walitupatia award for being number 1 in the nation, the way our Governor Lusaka said. Wapi makofi ya kaunti yetu ya Marsabit? Na tutaendelea kulinda hiyo amani tukishirikiana na viongozi wetu wa national government. Security Committee wa county wako hapa, Regional Security Committee wote wako hapa, tunashirikiana kwa pamoja tukilinda amani ya county yetu. Kwa ufupi tu rais, ile tunaomba sisi kama county tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, tuko na upepo ambayo ni ile upepo ya hali ya juu katika Afrika nzima. Na Na katika Kenya, taifa letu tunapeana kule Nairobi, kule Suswa na kwingine, power ya county yetu ndio inamulika kule. Lakini ya ajabu, Your Excellency, hapa Loiyangalani mahali hiyo upepo inatoka na kule Marsabit county headquarter bado tunatumia diesel generators na kule Moyale. Your Excellency, hii ni maneno ya aibu, tunakuomba ututoe kutoka hiyo aibu tafadhali sana. Pili, Your Excellency, tuko na bahari kubwa sana tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lake Turkana is the only desert lake in the world. It's a serious tourist attraction, but it is not developed. This area is still the way you can see. We need to market this area, and for us to be able to do that, Your Excellency, we need to solve the problem of road network from Laisamis up to here. We want to plead with you as the father of the nation. And in connection with that, if we can expand the airstrip so that investors can be able to come and freely invest in this area. Ya tatu, Your Excellency, there are some sub-counties which have been created before all over the county and they have not been made operational. Equally, this Loiyangalani, Your Excellency, we only have one location. It is very difficult for the people of the security committee to manage security situation when they don't have enough chiefs. So our request to you, Your Excellency, to be able to effectively manage the security situation in the county, we request you kindly to operationalize the sub-counties that we do have, which have been gazetted, and to give us back KPR so that our people can be able to man the security situation within our county. The severe drought that we experienced, Your Excellency, was something you already mentioned and we discussed. These people you see, all of them are pastoralists. Mifugo yao yote imepotea. Tunakuomba mzee, kama baba wa taifa, if we can consider some restocking program. I know it is foolhardy to expect that everybody, every citizen will be empowered by the nation. But because pastoral communities have been most affected, and this is not only for Marsabit. As I speak, I also represent FCDC counties. All those counties were seriously affected. If the national government can consider restocking program, we will be forever indebted. The dams that you have pledged into the nation is the only solution to fighting poverty in northern Kenya. We have fertile soils. The problem is water. When it rains, we have a lot of water, surface runoff that goes to waste. If we can create or do some mega dams, this will be a solution to the problems of our communities. Finally, Your Excellency, I want to take this opportunity to thank you sincerely for giving our people, sons and daughters of pastoral communities, opportunity in national government. We have several PSs here, directors, and that kind of thing. But we want to, or I wish to still request kindly, you can still consider a few more people, a few friends of yours who are still out there but need those opportunities kindly. I know you are overwhelmed, the nation is big, but we kindly request you to continue remembering us in your appointments across the country. Kwa hayo machache, jameni, mimi sina mengi ya kusema, lakini nataka kuomba kila mmoja ambao amefika siku ya leo, kama tuko na furaha, si tuko na furaha vile rais amekuja? Tuko na furaha ama hatuna furaha? Tutatembea na yeye ama hatutatembea na yeye? By the way, Your Excellency, going forward, last time during the election, our county was divided. You still got the majority, but we were divided. This time round, I want to assure you, we shall be united behind William Samoei Ruto. Wananchi, hiyo ni kweli ama si kweli? Tutatembea na rais ama sio? Wale wanakubaliana na mimi, hebu mnionyeshe kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. There will be no two presidential candidates in Marsabit County. It will be only one this time round, 2017, 2027. It will be Daktari William Samoei Ruto, si ndio? Basi hebu tusimame, tusimame, tuweke mikono yetu pamoja. Tufanye ile kilo ya zamani.
Nikisema moja mnatwanga vizuri. Haya, kilo moja. Ya pili.
Gato kwenye beat, kwenye beat.
Haya, wametuharibia. Ndio hiyo.
Haya, asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Waheshimiwa viongozi wote na wananchi wa hapa Marsabit, hamjambo? Loyangalani, hamjambo? Bultin naga, Agenimba dada, Yoya, Amale yoya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mata Mata Eriamun, Mata Egisil, Eiserian, Eiserian, Meisisi Olaitoriani. Amina, asante sana. Ile ingine ni gani? Haya, nitakuja kusema hiyo ingine siku ingine. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana ndugu wananchi wa Marsabit. Leo mimi nimefika hapa na mimi si mgeni kwenu. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi. Sherehe hii nimekuja hapa mara nyingi kwa sababu mimi natambua urafiki na watu wa Marsabit County. Nataka nichukue nafasi hii pia niwashukuru sana. Nilikuja hapa nikaomba kura zenu mkanipatia Marsabit, mimi nasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hawa viongozi wote mumewachagua kutoka MCA, wabunge wenu, senators wenu, magavana wenu, mimi nitafanya kazi na wao kwa manufaa ya watu wa Marsabit County. Nataka niwapongeze. Nimesikia vile viongozi wamesema hapa. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa ya ukosefu wa usalama sehemu hii, lakini kwa sababu ya umoja ya viongozi na viongozi kukubali kufanya kazi na serikali, tumekuwa na hali ya amani hapa. Na mimi nataka nikubaliane na viongozi waliosema hapa ya kwamba bado inahitajika askari wa kutosha pamoja na wale wa KPR ili tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti usalama, watoto waende shule, mufanye kilimo na ufugaji, tujenge uchumi wa Marsabit na uchumi wa Kenya. Na sababu hiyo, yale sehemu viongozi wenu wamesema bado kunahitajika askari. Mtu wangu hapa amenakili vizuri, nitatumana askari wa kutosha ili tuhakikishe usalama hapa Marsabit, kwa sababu tunataka usalama ndio tuweze kujenga uchumi na hasa tuwasomeshe watoto wetu, ndio Marsabit isipige ama isibaki nyuma wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi vile vile kwamba tuko na administrative units vile gavana wenu wamesema, ambazo zilikuwa gazetted, lakini officers hawajaripoti. Leo asubuhi nilipatiwa taarifa kwamba hatukukuwa na mahali ya hawa officers wetu kuja kuishi na hatukukuwa na vifaa zingine. Tumekubaliana ya kwamba mapema mwaka ujao tutashirikiana na county government yenu Ili tuhakikishe kuna mahali our officers watakuja kuishi na kuna mahali ambapo kutajengwa ofisi. Tutagawana hiyo kazi na county government, na nitahakikisha kwamba tume operationalize hizo administrative units kwa manufaa ya usimamizi wa sehemu hii na usalama wa hapa Marsabit. Nimekubaliana na viongozi wenu ya kwamba hiyo kazi ni kazi ya dharura ama emergency, so that we can have every child going to school. And I want to thank the Member of Parliament for this area. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Lekuton. Pale umesema unahitaji askari, nitakupangia askari ili tuhakikishe kwamba kuna usalama katika sehemu hii, kwa sababu usalama ni haki ya kila Mkenya, na tunataka tuhakikishe ya kwamba kuna usalama, ndio tushughulike na kujenga nchi, kuendesha kilimo, ufugaji na kazi zingine, biashara yenu muweze kuendelea nayo na watoto wetu wasome, ndio tuweze kuambatana na Wakenya wengine katika safari ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Watu wa Marsabit, mimi naelewa vizuri ya kwamba hapa ni mahali ukame inazidi kila wakati. Na lakini Mungu ametupatia rasilimali ya sehemu hii. Hapa tuko na upepo mwingi ambayo tunatumia kutengeneza umeme. Na mumesema, na ni ukweli, kwamba hii umeme inatoka hapa inatusaidia Nairobi na sehemu zingine za Kenya, lakini watu wa Loyangalani bado wako gizani. Mimi nataka niwahakikishie tayari tumeweka mpango, tayari inajengwa saa hizi. Ile umeme itatoka hapa Loyangalani kwa wind power ifike hapa Loyangalani kwa mji wenu. Na mimi nataka nihakikishe nikirudi hapa mwaka ujao nitakuta muko na stima ya kutoka hapa kwa wind power yenu. Tumekubaliana vile vile ya kwamba tutatengeneza mini grids kwa zile miji zingine kule Marsabit, kule Moyale, kule North Horr. Pia tutahakikisha kwamba tunaweka mini grids ndio tuhakikisha kwamba kuna stima ambayo wananchi wanaweza kutumia hasa katika miji yenu mikubwa katika sehemu hii ya Marsabit. Vile vile, hata ingawaje tuko na changamoto ya mvua ama maji, tumekubaliana na nyinyi na tuko na mpango kamili ya kutega maji katika dams zetu. Saa hizi tuko na mvua nyingi katika taifa letu la Kenya. Tuko na maji inaharibu barabara zetu na kuhangaisha wananchi wengi sehemu tofauti tofauti. Leo asubuhi nilikuwa na mkutano mkubwa wa kushughulika na vile serikali itahakikisha ya kwamba tutakuwa na mpango kamili, itahakikisha Wakenya wasipoteze maisha yao, na tuwe na mpango ya kurekebisha barabara na infrastructure zingine ambazo zimeharibiwa, na vile vile tuwe na mpango kuhakikisha Wakenya ya kwamba Wakenya wasipoteze maisha yao. Lakini hata na hivyo, hapa tunahitaji dams ambayo itatusaidia kwa water storage, ndio tuhakikisha kwamba mifugo yetu na mimea yetu isiharibike. Na tumekubaliana na county government yenu katika priority dams ambazo tutajenga hapa Marsabit County. Na kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya mwisho wa mwaka ujao nitakuwa nimerudi hapa tena katika kazi hiyo ya mambo ya dams ya hapa Marsabit County. Tumekubaliana jameni? Vile vile muko na rasilimali kubwa. Hii Lake Turkana hii ambayo iko hapa kwenu ni lake kubwa ambayo inaitwa the largest desert lake in the world, iko hapa Marsabit. Na tuko na rasilimali nyingi, tuko na samaki, tuko na mambo mengi ambayo yako hapa ndani.
Mimi nataka niwatangazie watu wa Marsabit. Tumesema ya kwamba vile tunashughulika, mumeniona nikiwa kule Lake Victoria, mumeniona nikiwa kule baharini katika Indian Ocean kwa mambo ya blue economy na landing sites, na vile tutaweka mpango ya processing na value addition ya samaki ambayo tunatoa Lake Victoria na ambayo tunatoa Indian Ocean. Mimi nataka niwatangazie vile vile, mimi nitakuja hapa, niko na mpango ya Lake Turkana, mahali tutajenga landing site na mahali tutatumia rasilimali kutoka hapa ya samaki ili tuweze kufukuza njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nashukuru watu wa Marsabit, hata ingawaje nyinyi ni wafugaji, pia mumejifundisha kukula samaki, ama bado? Unajua kukula samaki? Eh? Si mimi nimeona hapa samaki iko nyingi mahali mmetoa hapa. So hiyo mpango tutakuwa nayo mpango kamili ili tuunganishe ufugaji, kilimo na uvuvi katika kuzalisha chakula ya kutosha katika taifa letu la Kenya. And we are going to have a united approach in making sure that we use all the food resources that we have in the country. We develop them sufficiently. For a long time, our blue economy resources were left behind. That is why we don't have sufficient infrastructure in Lake Turkana for the harvesting of fish. And I want to commit that we are discussing. Kazi moja ambayo nimetembea nje ya Kenya kutafuta ni pesa, na serikali ya Netherlands wamekubali, tuko na mazungumzo na wao saa hizi kutafuta pesa ya Lake Turkana hapa ambaye tutatumia kwa landing sites na kuhakikisha kwamba tuna unlock the potential that exists in Lake Turkana on fishing and on all the other resources ya blue economy. Watu wa Turkana tunaelewana? Vile vile mimi nimesikia vile viongozi hawa wamesema ya kwamba hapa mko na airport na hii sehemu hii hapa mbele itakuwa ni sehemu ya muhimu sana kwa mambo ya utalii katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tumeamua kama serikali ya kwamba we are going to use the cradle of humankind, the home of humankind that is right here in Marsabit and Turkana to profile our country so that we can attract more tourists. Na kwa sababu hiyo hapa airport ama airstrip yenu hapa, mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutaweka pesa ya kuongeza runway ili zile ndege kubwa, kwa sababu tuko na mpango ya utalii ya taifa lote la Kenya ambayo target yake ni hapa Marsabit na Turkana, kwa sababu ya mambo ya Cradle of Humankind ambayo inapatikana hapa kwenu. Hapa tutajenga museum kubwa. Hapa tutajenga cultural center. Viongozi hawa wameniuliza ya kwamba mnataka tujenge cultural center hapa. Mimi nataka niwahakikishie wizara itaanza. Huyu PS wetu Umi nimemwambia atafute milioni 50 ya kwanza, akuje aanze kupanga mambo ya cultural center wakati tunapanga hiyo kazi kubwa ambayo inakuja baadaye. Na mimi nataka hiyo kazi ianze, ndio tukiwa na sherehe hii ya mwaka ujao tuje hapa tukiwa tumeanzisha ujenzi wa cultural center, and we are going to look for additional resources to make sure that we grow the tourism products in Marsabit County, in Turkana County, in Northern Kenya. Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mnaishi kwa pamoja. Hapa tuko na jamii nyingi. Nimeona kwa wimbo, nimeona kwa utamaduni, muko na jamii nyingi, na imesemekana mumepatiwa nafasi ya kwanza Kenya mzima kwa kuwaunganisha na kuwajumuisha jamii zote Katika Marsabit County. Mimi nataka niwaambie pongezi sana. That is how we must live as Kenya. Wakati tumepiga kura mwaka uliopita, tulipiga kura kuondoa ukabila na tulipiga kura kuingiza amani na kuondoa fujo katika siasa yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwashukuru sana kwamba nyinyi watu wa Marsabit mumekuwa mstari wa mbele kuweka amani, kuweka utengamano na umoja ya wananchi. Na mimi nataka niwaambie nitawashikilia mkono because you are doing the right thing. Mimi nataka nikuulize governor, kwa heshima, wewe ni rafiki yangu. Hawa watu wote ni watu wako, na mimi nashukuru ya kwamba umewaunganisha, umewajumuisha, na hata wale bado usichoke. Nyosha mkono yako tuweze kuunganisha watu wote wa Marsabit ili tuweze kutembea pamoja kama ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. Jameni, watu wa Marsabit tunaelewana kabisa? Tumeelewana kabisa. Mimi nataka niwahakikishie kwamba tutafanya bidii. Nimeambia hawa viongozi, mimi nataka watoto wetu wote wasome. Hapa Marsabit bado tuko na matatizo ya watoto wengi hawako shuleni. Mwaka huu nimeajiri waalimu 500 hapa Marsabit County. Mwaka ujao nitaongeza waalimu wengine, kwa sababu nia yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja anawachwa nyuma bila ya kusoma, kwa sababu umaskini mkubwa ni umaskini wa akili, ni umaskini wa kukosa elimu, na hiyo ndio tunataka tuondoe katika taifa letu la Kenya by making sure every child in Kenya has an opportunity to go to school and every child in Kenya is not left behind as we march forward as a nation into the future. Na ndio sababu hiyo nimesema mambo ya usalama, kwa sababu itasaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma, tutatia mkazo. Mumenieleza pia kwamba mifugo yenu nyingi kwa sababu ya kiangazi ambayo ilitangulia, mumepoteza mifugo nyingi. Nataka nimwambie governor, kwa sababu yeye pia ni mwenyekiti wa FCDC ile inaunganisha wafugaji wote. Nataka mketi chini na governance wenzako mniambie vile tutafanya ndio tufanye restocking. Mimi nitawatafutia pesa, kama ni shilingi milioni 500 ya kwanza, muanze kununulia hawa watu mifugo yao, waweze kila mmoja pengine hatapata ile alikuwa nayo, lakini apate mbegu ya kuanzia. So my friend Governor Mahmoud, you know what you need to do. Please have a meeting with your fellow governors from the pastoral counties. I am ready to allocate 500 million shillings for a start for livestock restocking in this area, so that those who lost millions of livestock can have seed for them to begin their livelihoods, even as we work on making sure that other interventions are going ahead. Mnajua mwezi huu tumepatiana pesa hapa Marsabit karibu milioni 100 kwa wale livelihoods, kusaidia livelihoods ya wale watu ambao wameathirika hapa na mambo ya kiangazi kupitia mashirika yetu ya NDMA na zile zingine. Tutaendelea kufanya kazi hiyo na wananchi wa hapa kuungana na nyinyi so that we can support all our citizens and make sure that we don't leave others behind because of challenges that they have in different parts of the Republic of Kenya. Mimi nataka niwaambie vile vile ya kwamba kwa mambo ya matibabu tumekubaliana ya kwamba tunaanza kwa kijiji. Pale kwa kijiji tutakuwa na community health promoters. Hapa Marsabit County muko na community health promoters ambao wamekuwa identified na county government 2,200 ambao watatusaidia katika kila kijiji kushughulika na mambo ya matibabu. Na tumetoa vifaa ya hawa community health promoters kutumia. Kila community health promoter Tumempatia equipment ama kit ambaye atasaidia kupima mambo ya sukari, kupima mambo ya pressure. Lakini mimi naona watu hapa, watu wengi hawana pressure pande hii na hawana sukari, si ndio? Watu wengi wanatembea sana pande hii, sasa kupata ugonjwa wa sukari ni ngumu. Lakini hata na hivyo tuhakikishe ya kwamba tunashughulika na mahitaji ya afya ya wananchi wetu pale mashinani. Na tumekubaliana na county government yenu ya kwamba hawa community health promoters ambao walikuwa community health volunteers walikuwa wanafanya kazi bila ya kulipwa pesa yeyote, lakini sasa county government itatoa pesa nusu na national government itatoa pesa nusu, tuwalipe hawa watu kwa sababu wanatufanyia kazi ya muhimu kushughulika na afya ya wananchi wetu pale nyanjani, pale mashinani. Tumekubaliana watu wa Marsabit, tutatembea pamoja hivyo. Hivyo ndivyo tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuendelee kuunganisha. Nimesikia mbunge wetu Wario wa kutoka Marsabit amesema kuna barabara ya kutoka Segel kwenda mpaka Maikona. Hiyo barabara nikirudi hapa nitakuwa nimetafuta pesa yake tuweze kukamilisha. Na zile barabara zingine, mmeniambia barabara mnataka kutoka kule juu ikuje mpaka hapa. Na Lekuton ameniambia ni kilomita 200 na ngapi? 200. Hey, kweli mnajua kupima. So tutaangalia hiyo barabara yenu kwa sababu tuko na shughuli zingine nyingi, lakini mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia Wakenya katika hali ya kusafiri kwa urahisi na mambo yale mengine yote ambayo inatuhusisha kama wananchi wa Kenya. Mwisho, mnajua leo mimi nimekuja Marsabit hapa na nimekuja hapa makusudi kwa sababu hapa Marsabit na sehemu hii ya wafugaji ndio bado tuko na kasumba ya fujo kwa wanawake. Watu hapa wanachukua miti wanagonga bibi yake, mwingine anachukua sijui nini anapiga mtu mwingine. Muna watoto wetu hawa wasichana mnachukua panga mnawakata. Hiyo maneno nataka munisikie hapa, mimi pia ni mzazi. Maneno ya kupasha tohara wasichana tumesema ikome. Mimi ninarudia kwa sababu mimi naona kuna wazee hapa wananiangalia, mniangalie vizuri. Nimesema hivi, maneno ya female genital mutilation is against the law, is against the constitution, is an illegal activity, and nobody and no Kenyan shall be subjected to female genital mutilation. No girl, no daughter in the Republic of Kenya should be subjected to such violent treatment. Leo hapa ndio siku ya kwanza kwa ile activism ya activism against gender-based violence. The greatest violence ya gender ni female genital mutilation. The greatest violence kwa wasichana wetu ni kule kuolewa mapema. Mtoto wa miaka 12, mtoto wa miaka 15, kuna mzee mzima anaenda ati anamfanya anakuwa bibi yake. Wewe ni wazimu kiasi gani unachukua mtoto wa miaka 12 unasema anakuwa bibi yako? Bure kabisa. Mimi nataka niwaambie hapa wazee, tafadhali, watoto ni wa kwenda shule, waende wasome. Wewe kama unatafuta bibi, ngojea, utapatana na wale wako miaka 25 wakiendelea huko mbele. Hawa tunataka waende shule wasome. Na nyinyi kina mama, kina mama mnanisikia? Mimi naambiwa nyinyi ndio mafundi wa operation, nyinyi ndio mnafanya operation. Sikizeni hiyo maneno ya operation mtawacha. Na kama kuna mama anaendesha hiyo kazi, mimi nataka niwaambie chiefs, Yule mama mnasikia yeye ndio mwenye hiyo kazi, huyo mama ashikwe na afungwe miaka nyingi. Mnanisikia? Sisi tunataka hawa wasichana wetu, warembo wetu waende shule wasome. Na ndio mimi nasimama hapa Marsabit kwa hii siku ya kwanza nikiwaambia, we do not want our children, we do not want our daughters of Kenya to be subjected to violence in the form of female genital mutilation. We want our girls to go to school. We want our girls to do their best. And those who are involved in that exercise must be prosecuted and jailed for a long time because they are destroying the future of our children. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo, wafanyikazi wote wa serikali washughulike na kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote ambao wamefika umri ya kwenda shule wanaenda shule. Ya mwisho, pia tuko na chanjo kwa wasichana wetu wa miaka 9 mpaka miaka 15 kuzuia hawa kwa ugonjwa wa saratani. Ile HPV vaccine that is going to assist our girls in matters to do with cervical cancer. We have enough vaccines in Kenya to make sure that all our girls aged between the ages of 9 and 15 can be given those vaccines so that we can protect them from cervical cancer that is destroying and killing many girls and many women in the Republic of Kenya. Kwa hivyo mimi nauliza wale wote wanahusika, first ladies wa counties, first ladies wa constituencies, first ladies wa huko kwa ward. Mimi nasikia hata MCA yako na first lady ya ward. Hawa wote wawe campaigners wa kuhakikisha ya kwamba wasichana wetu wote wanapatiwa chanjo ili wasipate ugonjwa wa saratani wa cervical cancer, ndio tuweze kuwasaidia wasipate magonjwa haya na waweze kushughulika na maisha yao tukienda mbele. So I am asking all leaders, especially women leaders in Kenya, especially women leaders who are wives to politicians, to work with us to promote the vaccination of girls between the ages of 9 and 15 against cervical cancer. We have enough doses in the country to make sure that we protect all our girls. Na nikisema hivyo ni kwa sababu hata na mimi niko na wasichana, watoto wasichana, na mimi nataka pia wapate msaada kama vile ya Wakenya wengine wote. Tumeelewana watu wa Marsabit? Ama nimewachanganya zaidi na maneno? Bado mko sawa? Eh? So mimi nafurahi sana jameni, nimefurahi sana kufika hapa, nimefurahi sana kwa kukutana na nyinyi. Mimi nitarudi hapa sasa mwaka ujao tukimalizana na Christmas, narudi hapa katika mpango ambaye nitakuja nilale hapa siku mbili tatu, ndio tupange mambo ya maendeleo ya Marsabit County. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana, nimefurahi sana kuja hapa. Leo sitalala kwa sababu niko na shughuli mingi kesho, mnisamee, lakini nitarudi, si namna hiyo? Mimi niko na deni yenu, nitakuja siku ile, nitarudi, nitakuja na blanketi, nitakuja nikibeba blanketi nikuja nilale. So asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you. Asanteni.
Asanteni sana. Basi tusimame sote. Mheshimiwa Rais anapoondoka, tutatulia mahali tulipo, tumpe nafasi aondoke pamoja na wageni wake akiwemo gavana, na kisha nasi tutaondoka baadaye. Shukran sana Mheshimiwa Rais kwa kufika hapa Loiyangalani. Band, tuendelee.
President William Ruto there, of course, accompanied by the governor of Marsabit, Mohamed Mahmoud Ali, exiting the stage. And of course, the stadium where Hundreds of residents of Marsabit and other counties that gathered to celebrate the rich culture of the Marsabit people. We've seen cultures from the Gabra, a display of culture from the Gabra, Rendille, the Gare, Burji, Dasanach, Somali, Sekuye, Turkana, Ameru, Samburu, Konso, Wayu, and of course the Molo people. Of course, they are the president as he makes his way out, and of course people are excited to see him. It has been a rich display of what culture is, a culture that unites people, that common thread in song and in dance. A lot of people excited by this county or this county, Marsabit County, that is the largest county in this country, has 14 communities. There has been problems that the president has acknowledged, that the county governor has acknowledged challenges of conflict and warfare, and the hope of this particular convention or this particular event is to bring these people together, to celebrate culture, to celebrate their togetherness, to remind them that no matter how different they may be in their languages, in the way they dress, they are the same. And every culture is rich in its own way. We see the president making his exit from this particular area, and he says he's on his way out, of course, on his way to Nairobi. And as you can see there, a beautiful display of color, beautiful display of culture. Every bit here has a story to tell. The art, the lifestyle passed on from one generation to generation. And of course, this is happening in a very, very special location, Loyangalani, next to Lake Turkana. This is Marsabit County, where every man is said to have come from the cradle of mankind. And so this is a celebration of where every person, every man, every human being came from. A beautiful display of what these people or what every community has to show. We see these young men, of course, rich in their traditional regalia, dressed as they were back then. And of course, there's a beautiful blend of the old and the new, a beautiful blend of what the past was and what today is. Of course, remember, today is the in-between our future and our yesterday. And these are stories from the past, today, being told in color, being told in dance, being told in different formats that these communities are here to display. And of course, and as the sun gets ready to set here in Turkana, next to Lake Turkana in Marsabit County, Loyangalani village, then we put a close to this beautiful 3-day display of the cultural heritage of the 14 communities that are spread across Marsabit County. And of course, we have seen dances, we have seen a display of even how these people live in their homes. We've been able to see some of the buildings that these people call home, and this is an example of them, of one of the communities. And each community was able to showcase how they live. And as you can see, a beautiful background of the people and the earth and the place they call home, all connected, all one. And despite the fact that as the government has acknowledged, the president has acknowledged that there has been challenges, and especially when it comes to ensuring that there is peaceful coexistence. A beautiful display of how these people live every day, wherever they are. A beautiful, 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 beautiful blend of colors from the different various communities. And the beauty of it is that Marsabit, as we've mentioned, is the cradle of man. Every person who is here today has been here in their past lives, as every person, every human being did come from this county, from Marsabit, the cradle of man. And as we come to the tail end of this live broadcast, then we remember, we go back, we borrow from what has been the lessons learned. And the beautiful thing about this showcasing of our different or the various cultures of, like I mentioned, the Samburu, the Konso, all these members of different ethnic communities, is the fact that when they're here, there is no conflict. And so this is a symbol of what should be even replicated At the homes, at the communities, at the village levels. And remember today, the climax of these celebrations was the presence of the president, the fifth president, Dr. William Ruto, who is a symbol of national unity and of course also highlighting the importance of preserving culture. And in his speech, he did talk of plans to ensure that these people or these communities can actually benefit and reap from this culture that they have preserved, the rich cultural heritage, by bringing people or making it possible for people from across the globe to come and actually witness how these people live, enjoy the songs that they sing, enjoy the colors that they display, and the beauty of this showcasing is the fact that it is not just a song, it is a display of how people live. And from Loiyangalani, the curtains come to a close. Of course, we've had a team led by Robert Karanja, all the cameramen here, Chirchir, and the rest. We've got Mbogwa, we've got everybody else on board the technical team. From us, we hand you back to the studio. We are going to be resuming or returning to a normal broadcasting. I've been your host here, Martin Munene. We go back to studio for our subsequent bulletins and programming.